Yaani kweli Fountain Gate walikutana na changamoto ya usajili, na taarifa ambayo TFF walitoa ni kwamba walifungiwa na FIFA kusajili baada ya kuwa wanapaswa kulipa madeni baadhi ya wachezaji wao wa zamani, na ile bani iliendelea mpaka siku chache kabla dirisha la usajili halijafungwa, kabla Fountain hawajakamilisha malipo kwa ambao walikuwa wanadai. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba kiutaratibu, baada ya timu kufanya malipo yenyewe inatuma taarifa ama uthibitisho ama ushahidi wa malipo yao kwenda FIFA.
Okay.
Lakini na yule mchezaji ambaye alikuwa anadai pia anapaswa kutuma uthibitisho kwamba amepokea. Sasa FIFA walipokea uthibitisho kutoka Fountain Gate, lakini kwa bahati mbaya mchezaji alikuwa hajathibitisha kwamba amepokea malipo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba FIFA hawezi kuifungulia timu kabla hawajapata uthibitisho kutoka kwa mchezaji. Ndio sababu dirisha lilifungwa, Fountain Gate hawajafunguliwa kufanya usajili.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto na ushahidi kwamba walikuwa wameshalipa, wenyewe waliomba mchezo wao uahirishwe. Na bodi ya ligi kama chombo cha klabu ambacho moja ya majukumu yake ni kutetea na kulinda maslahi ya klabu, waliona kwamba klabu yao imetekeleza kile ambacho walipaswa kufanya na kilichosalia ni uthibitisho kutoka kwa mchezaji, na ndio sababu waliamua kuahirisha mchezo, na tukisubiri sasa huo mchakato wa huyo mchezaji kuthibitisha kwamba amepokea pesa na FIFA kutoa ile ban kwa Fountain Gate ili waweze kuingiza wachezaji wao kwenye system.
Okay. Kwa hiyo baada ya mchezaji kuthibitisha ni kwamba mchezo utapangwa kuchezwa ama pia utaendelea kusogezwa mbele?
Ya, mchezaji akishathibitisha, FIFA wakajiridhisha kwamba mchezaji amepokea pesa, wataondoa kifungo. Wakishaondoa kifungo, kinachofuata ni kwamba system administrator wa TFF ndo atawasaidia sasa Fountain Gate kufanya usajili, kuingiza majina ya wachezaji waliowasajili kwenye system.
Okay.
Na baada ya hapo manake timu itakuwa tayari kuanza kucheza michezo yake ya ligi, na kinachokwenda kufanyika ni kuupangia tarehe huo mchezo ambao tutatangaza pia kwa public ili tuone ratiba inaendeleaje baada ya hapo.